Ni taswira iliyoshuhudiwa leo katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret katika mzunguko wa Eveready baada ya matatu ya Ngata SACCO kugongwa na trela ya masafa marefu iliyosemekana kuwa katika mwendo wa kasi.
Ile lori kwa sababu ilikuwa imekuja kwa kasi ikaweza kugonga ile matatu kutoka nyuma. Pia ilipogonga hilo matatu kukatokea ya kwamba iligonga lori jingine.
Huyu ameaga ni rafiki yangu. Jioni tulikuwa na yeye. Saa hii asubuhi nimefika soko mahali tunapatana, nikapata hajafika. Kuulizana hatukumpata. Kidogo mama wengine wakaniambia kuna gari imepata accident na ni kama vireti ni yake. Ndio sasa nikakuja kuangalia. Ndio nimefika nimepata kweli vireti ni yake, lakini mwenyewe sijampata, nimepata amebebwa.
Ni ajali iliyopelekea vifo vya watu 7 waliofariki papo hapo na kufikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha kaunti ya Nakuru, huku manusura 19 wakipokea matibabu ya dharura katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
So 12 of them came to our casualty for medical attention. Of those, we had 2 females and 10 males. So far, 2 of the gentlemen have been seen and discharged. They just had some soft tissue injuries, but they were stable enough to be released from the hospital. 3 have been admitted to the ward so far with multiple injuries. Most of our victims had either fractures or head injuries. So 3 of those have been sent to the ward for further surgical and orthopedic management.
Walioshuhudia ajali hiyo hata hivyo wanawalaumu maafisa wa polisi wa trafiki kwa kuwa wanachangia katika kutokea kwa ajali hizo za barabarani eneo hilo.
Hii gari ilikuwa imesimamishwa na maaskari hii ya Nissan matatu. Hii gari ikatoka juu ya mahindi, hii transit. After itoka juu ilipiga honi mingi sana. So from there ndio ilishika hiyo Nissan ikararua pande moja. Wenye walikuwa ndani sisi ndio tumewaokoa, tumewaweka kwa nini skeja imewapeleka mocha.
Tumekuwa na challenge mingi za accident na zinasababishwa na hawa traffic police. Kabisa. Kama ile accident ya leo, lori imetoka kutoka juu imewasha taa na polisi wamesimamisha matatu kwa barabara kuchukua pesa. Saa hizi watu wengi wamekufa, askari wametoroka wameenda barabara ya London huko juu.
Mimi ningependa waziri anayehusika na kila mtu mwenye ako concerned about hii area watoe hii mambo ya askari hapa na wakuje at least wamalize mambo ya barabara.
Hata hivyo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi Francis Wahome amekanusha madai hayo, akisema matatu hiyo haikuwa imesimamishwa na maafisa wa polisi wa trafiki.
Jambo lililo muhimu ni ya kwamba askari hawakai kwa hizo rubber strips, wanakaa pale chini. Lakini ile gari waliiona kwa mbali ikakuja na ikawapita. So gari lile ambalo limegongwa halikuwa limesimama, ila lilikuwa linaendelea na safari yake.
Kwa sasa haijatathminiwa kiwango gani cha mizigo ya mahindi iliyosalia kwenye trela, kwani wananchi walianza kujinyakulia bidhaa hiyo ya thamani kufuatia ajali hiyo. Huku uchunguzi ukiendelea, madereva na wananchi kwa ujumla wamehimizwa kuwa waangalifu wanaposafiri ili kuepuka ajali za barabarani. Harriet Chimea, K24.